Kuna uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, anataka ufunue kupitia kipindi hichi. Kuna kitu Mungu amewekeza ndani yako, anataka kipate nafasi kupitia kipindi hichi. Kuna vitu Mungu amepandikiza ndani yako, anataka vipate nafasi kupitia kipindi hichi. Kuna vitu vya thamani ambavyo familia ikiviona kutoka kwako, jamii ikiviona kutoka kwako, kanisa ikiviona kutoka kwako, ndugu akiviona kutoka kwako, sio tu maisha yako, hata maisha yao yanabadilika. Kuna kitu cha thamani ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Kuna tunu, kuna hazina za gizani, kuna mali za sirini ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Pengine unazuiliwa na mazingira yanayokuzunguka, unazuiliwa na vitu vinavyokuzunguka, unazuiliwa na maneno ya watu, unazuiliwa na hali iliyopita jana kwenye maisha yako, unazuiliwa na hali ya juzi iliyopita kwenye maisha yako. Siku ya leo tutaomba na tutaomba tena, na Mungu atatusikia tena. Mwambie Mungu, mimi ni tai niliyekuwa nimefungiwa kwenye sanduku, sasa nimetoka kwenye sanduku, nataka kuutambua uwezo wangu wa kupaa. Mimi ni simba niliyekuwa nimefungwa na mnyororo na makanu yangu yamefungwa kwa lijamu, nisiweze kujua uwezo uliopo ndani yangu. Nakwambia mtu wa Mungu, leo tutaomba na tutaomba tena, na maombi yatakuwa ni tabia yetu mpaka kile kitu cha thamani ambacho Mungu alikiweka ndani yetu kikae pale ambapo Mungu ametaka kikae, mpaka ule uthamani ambao Mungu aliuweka ndani yetu ukae pale ambapo Mungu alitaka ukae, mpaka kile kitu ambacho Mungu alitaka kiwe kiwe kwenye maisha yetu. Kuna vitu vingi vilishapotea kwenye maisha yetu. Kuna ubora ulishawahi kufichwa kwenye maisha yetu. Kuna uwezo ulishawahi kuzuiliwa na nguvu za adui kwenye maisha yetu. Kuna kitu kimeshawahi kuzuiliwa na nguvu za adui kwenye maisha yetu, na ni moja ya funguo ambazo Mungu alikuwa ameweka ndani yetu, ili kwamba kwa hizo tufike pale ambapo Mungu alitaka tufike, ili kwamba kwa hizo tuende kule ambapo Mungu alitaka tuende. Siku ya leo tutaomba na tutaomba tena, tutaomba na tutaomba tena, mpaka Mungu adhihirishe uwezo aliyoweka ndani yetu. Kuna vitu vya thamani viko ndani yetu. Haijalishi umekaa kwenye ofisi gani, haijalishi unafanya nini, haijalishi unasemwaje na unaonekanaje. Nataka nikwambie, Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake. Mungu alimuumba mwanadamu kwa uwezo wake. Mungu alimuumba mwanadamu na nguvu za ajabu ndani yake. Mungu alimuumba mwanadamu na nguvu za ajabu ndani yake. Kuna uwezo wa ajabu ambao Mungu amemuumba nao mwanadamu ndani yake. Leo tutaomba na tutaomba tena. Kuna wakati hatuonekani thamani zetu kwa sababu uwezo wa Mungu uliopo ndani yetu hauonekani, kwa sababu ubora wa kimungu ambao upo ndani yetu hauonekani, kwa sababu mifumo ya kimungu ambayo ipo ndani yetu haionekani, kwa sababu kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu hakionekani, kimezuiliwa, kuna giza limetanda. My God, leo tutaomba na tutaomba tena. Pandula sikerampo lezina kaidesh korasia tolembe lavudes katatela manda swakatulempala dagazune shimbra kaseseli abando ruamesko talita. Hey, don't worry. We're going to pray today. Tunaenda kuomba tena. Mwambie Mungu, ule uwezo ulioweka ndani yangu ukazuiliwa na mazingira, pengine kuna mahali nilikukosea, kuna uwezo ukaondoka ndani yangu, pengine kuna vitu nilifanya, kuna uwezo ukaondoka ndani yangu. Mwambie Bwana Yesu, today is today, I want to regain my strength.
Ramuskatamina rapokolia badeskataya ikamposita kayata mukaria kabosele ratumenda reboskatakatia mokasete kayaba. Ulichoweka ndani yangu, ulichokihifadhi ndani yangu, ulichokiweka cha thamani kwenye maisha yangu, raskotaminataya kikapiga kelele na kutoka ndani yangu. Ule uwezo wa biashara, uwezo wa elimu, uwezo wa kazi ulioweka ndani yangu, ratusema marito barakoa mafketuzama rabesota kayaka, ule uwezo wa kuomba, uwezo wa kunena, uwezo wa kusoma neno, uwezo wa maandiko, uwezo wa ibada, uwezo wa kuimba, uwezo wa mahubiri, uwezo wa kufundisha ulioweka ndani yangu, ramushariaka wakatule mando baruske papela ukapata masotola kayata kabo embrakasute barota menda swa akakuteliaba munasekapa mekosia palada moroto bakaya maskotema muruta meskopapela uramesota melaskotakaya ukasetea Maria sotema. Una mahali Bwana ilipoteza thamani, ilipoteza uwezo, ilipoteza nguvu ulizoweka ndani yangu kwa ajili ya matendo yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya marafiki, kwa ajili ya watu waliokuja karibu na mimi. Lakini leo ninataka nirudi katika uwezo wangu, ninataka nirudi katika ubora uliotengeneza kwenye maisha yangu, ninataka nirudi katika ubora ulioweka kwenye maisha yangu. Una wakati Bwana kiwango cha maombi kilipungua ndani yangu, una wakati Bwana kiwango cha neno kilipungua ndani yangu, una wakati Bwana kiwango cha maombi kilipungua ndani yangu, kiwango cha kusoma neno, kiwango cha ibada, kiwango cha maombi kilipungua ndani yangu. Leo hii Bwana nataka niwe kama tai aliyotoka kwenye sanduku, nataka niwe kama simba aliyotoka kwenye mnyororo, nataka niwe kama nyati aliyotoka kwenye mtego. E Mungu wa uzima, kile ulichoweka kwenye maisha yangu ambacho ni faida ya familia yangu, ambacho ni faida ya kanisa, ambacho ni faida, go ahead and pray, pray, pray again, pray, ambacho ni faida cha familia yangu, ambacho ni faida cha shule yangu, kile umeweka ndani ya moyo wangu, adui akazuia kwa ila zake, kwa mipango yake, nakola masita remaskotame maroskapabe matolevinwa jandrakapala eprekosila madusekaya ekakabambe ruazemando wakakurete maskovatea esalamana ilakatulema maskototome emrakasua ekababe ekakekekwa jabrakatela. Ni kweli kuna wakati niliishi maneno ya watu, kuna wakati niliishi udhaifu nilioambiwa na watu, kuna wakati niliishi changamoto zilizoletwa na watu, kuna wakati niliishi shida zilizoletwa na watu. Lakini leo Bwana, nataka kuwa kama tai aliyotoka kwenye mtego, nataka kuwa kama nyati aliyotoka kwenye mtego, nataka kuwa kama simba aliyetoka kwenye mtego, nataka kupaa kwa uwezo ambao umeniumbia, nataka kupaa kwa uwezo ambao umeniumbia. Muskatalama makerota masopakaya ekramatuzeneda ikatalaba oskatayama. Najua Bwana wako wengi wanaofanya hichi ambacho mimi nakifanya. Najua Bwana wako wasomi wengi, wapo wafanyakazi wengi, wapo wafanya biashara wengi, wapo watu wengi ambao wanafanya kama mimi ninavyofanya, lakini Bwana upo uwezo, upo ubora unaotoka kwako kwenye kiti chako cha enzi. Omandiakaya ruamashebe maresota yakatekela ebrakatata ukasemone maruskepaya opakatule yakatete yetetetila mazube mareto kwaya jabrakatele embrasola ibrakatoto masukataya ebrekakakwa mazeteya eremosiaba matosekela embrakatute basuskabala embrekwapwala isabalakate yakababo. Ule uwezo wa kimungu, ule uwezo wa kimungu, ile neema ya kimungu iliyopo ndani yangu ikazuiliwa na adui. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Ayakapalama imrakasekela ayabrakatekebe yabababu ambrekasua yatateta yapapakole masule imrakatwa esesila maresota yakatatete ebebewamaka Kakakasile masotopea efreskotela ambrosketela preyo ayabatulemana ayabragadagabulekamona preyo emeskopamene usatakatea ayakatutebe ibrakasote yakatata yakatata robosita mandeleto maskototoa efresombetaya uratekaya esesebela emrakeshia ayakakate ayakakate ekapapa omrakasute ambrakatakade masotomoneka ibrakatea ibrakatea ambrokosketemana ukabarade masobrekata ayakatakade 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 orobosketema masotomona emrekoswapa oshelekaya. Ni kweli alisemwa, ni kweli alizungumzwa, ni kweli alisemwa, lakini leo Bwana okapesotaya, nataka nielewe ukweli wa neno lako kuhusu mimi, kuhusu mimi. Imeandikwa, unayajua mawazo unayotuwazia ni mawazo ya amani, asema Bwana, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Hautaki e Bwana tuishie njiani, hautaki e Bwana tuishie kawaida, hautaki e Bwana tukwame njiani, hautaki e Bwana maisha yetu yawe ya kawaida, hautaki e Bwana maisha yetu yawe ya kawaida. Omaretwa embreskotaya, najua upendi maisha yetu Bwana yawe ya kawaida, najua hautaki biashara zetu ziwe za kawaida, najua hautaki huduma zetu ziwe za kawaida. Unapendwa, unapendwa na watu, na wewe unapenda kudhihirisha uweza wako kwa kalimo na kaya ukakuleketwa ayapeketea mesotaya ajetokabia meroskabama utabalakaya utabalakaya ebreskotaya marose marakatele marakatele ibrakatule mabobobome mabobobome embreskopaya iprapapepo masutekaba orakesule. Go ahead, go ahead, go ahead. Pray oh, pray oh. Omba tena, mwambie Bwana, mimi ndio yule ambaye nataka nichomoke katika kaburi, kaburi la udhaifu, kaburi la unyonge. Nataka nichomoke katika kaburi, kaburi la udhaifu. Omanesola marakatela abrakatoa embrekopela katuatema efrekasabalakatia ushamanakoriabada manakotema marusketema. Mwambie Bwana, kazi yangu, biashara yangu, masomo yangu, huduma yangu, elimu yangu, lemonakayama imrakatakaba atakakakaketo rebosabrea maretoprekaya ebrakasete ayakataka ayakataka ayakataka. Kuna watu ambao, oh my God, kabla Mungu hajakupeleka kule ambapo alikuwa anataka kupeleke, anarejesha kwanza tabia ya maombi ndani yako, anarejesha kwanza tabia ya neno ndani yako. Umadeswa madwaseketwa marekoshia marakatetua mandoske papa uparatia masosine ayakatekaya raboshike omrakasekelea yapapapo masketelema orakabobe. Mungu akupe neema, neema ya kuomba tena. Mungu akupe neema, neema ya kusoma neno. Mungu akupe neema ya kwenda viwango. Mungu akupe neema, neema ya mifungo. Mungu akupe neema, neema ya ibada. Mungu akupe neema, neema ya ubora, ubora, ubora na uwezo wa kimungu, neema ya kimungu. Rakatakabo oshama marasketela mosakapala uskepekita masekebaya. Nataka nikwambie hauko hivyo, nataka niseme hauko hivyo. Una neema ya Bwana iko juu ya maisha yako, una neema ya Bwana ipo juu ya maisha yako. Nataka nikwambie wewe ni tai uliyefungiwa kwenye banda, wewe ni simba uliofungwa kwenye mtego, wewe ni nyati uliokamatwa na mtego. Oyabashema ayekeperana, usiogope, mwambie Bwana, na mimi naomba kaya okakakakurateba, nitoke kwenye mtego, nitoke kwenye mtego na nekapala shwa. Rapasekemone yakakakaka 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 rakapo masotolo yakabalana makatuleme uprakasukepa japekatulema ashkolemenama akakakushite. Wewe dada, nataka nikwambie wewe sio mtumwa wa dhambi. Wewe kaka, nataka nikwambie wewe sio mtumwa wa dhambi. Ipo neema ya Bwana, ipo neema marasule mranda ukatatabo masekelata oprakateke yasosele marisoteba. Kweli alisemwa, lakini leo kwa neema ya Bwana usemi unabadilika. Kweli alinenwa ya kwamba huwezi, ya kwamba haiwezekani, ya kwamba hufai, ya kwamba wewe hauwezekani kubadilika, hauwezekani kubadilika. Nataka nikwambie neema ya Bwana itakubadilisha haraka payanda ya manakuria. Neema ya Bwana itakubadilisha.
Kurataya, neema ya Bwana itakubadilisha. Ipo neema, ipo neema itambrosia ambrekosape lambropekatwateva vaterasozela ayakatakadia adeskotopela. Nataka nikwambie, huo sio uwezo wako wa kuomba, huo sio uwezo wako wa kusoma neno, huo sio uwezo wako wa kufunga, huo sio uwezo wako wa kuomba. Ikambruskataya maruakezini, pale ambapo adui ameweka mtego, pale ambapo adui ameweka giza, usione mali aya oroposkataya ebreketete yakatakala yakatebro abrekevitwa ebrekasese yakatatata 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 erakababe erakababe ayakatata embrosile matoletele yatatutemana abrosketela. Huo sio uwezo wako kamanda. You can pray more than that, you can pray more than that, you can pray more than that by the grace of God. Kwa neema ya Bwana unaweza ukaomba zaidi ya hapo. Kwa neema ya Bwana unaweza ukasoma neno zaidi ya hapo. Kwa neema ya Bwana unaweza ukaomba ayakakaka urababela maria toshe yakatoshe dadezole alezoriama emrakatwate mavetolekatwa alavelatwa ebrekatwa laude laude tata laude laude tata emrakwate abrokasaba bayakate obobobobo oskebeno twaka. Nataka nikwambie Mungu ana ajenda na wewe kwa ajili ya familia yako. Nataka nikwambie Mungu ana ajenda na wewe kwa ajili ya kanisa lako. Nataka nikwambie Mungu ana ajenda na wewe kwa ajili ya walimu wenzako, kwa ajili ya wanafunzi wenzako. Mungu ana ajenda na wewe. Mungu ana ajenda na wewe kwa ajili ya ukoo wako. Amekuinua wewe, ameinua pembe yako ili pembe nyingine ziinuke, pembe nyingine ziinuke. Mungu ana ajenda na wewe. Ayana mando yamanda koria manusepeka ayakatakaba ayakatakaba orakapape orakapape. Mwambie Bwana leo ni leo. Aya, nataka niguse, niguse pindo lako, niguse pindo lako, niguse pindo lako, nikuguse wewe. Ayakatata amrakaswe ayababole. Oh my God.